Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa Ipmmedia. Leo nitakwenda kuongelea tatizo la nguvu za kiume. Tatizo hili limekuwa likiwasumbua watu wengi sana hivi karibuni. Lakini naomba tu nikwambie kwamba tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume linaweza kupata ufumbuzi kwa haraka sana endapo utafuata kanuni sahihi za maisha. Kumbuka kwamba upungufu wa nguvu za kiume sio ugonjwa, bali ni matokeo ya mfumo wako wa maisha, ikiwemo vyakula ulivyokuwa unakula. Unajua siku hizi watu wamekuwa wanakula hovyo sana. Hawazingatii tena zile kanuni bora za ulaji wa chakula. Unaweza kukuta mtu anakula mlo mmoja tu kwa siku au anakula tu asubuhi na usiku. Na ukiangalia vyakula anavyokula ni vyakula ambavyo havijaandaliwa katika kumpatia mtu afya bora. Sasa mtu huyu anapokuja kupata tatizo la nguvu za kiume, anakimbilia kutumia madawa mbalimbali ili kuweza kutibu tatizo hilo. Sasa hapo ndipo watu wengi wanapokosea. Dawa za nguvu za kiume kamwe haziwezi kumaliza tatizo. Ingawa unapozitumia unaweza ukaona matokeo. Kwa mfano, unaweza ukameza dawa alafu ukajiona umepona, ukakaa ndani ya miezi 6 unajiona uko fiti, mwaka au miaka 2. Lakini baada ya hapo tatizo lazima lirudi tena. Na linarudi kwa sababu gani? Linarudi kwa sababu hujamaliza chanzo cha tatizo lako. Chanzo cha tatizo lako ni lishe mbovu. Kwa hiyo basi, ili uweze kumaliza tatizo lako kabisa, ni lazima ubadili mfumo wako wa lishe. Badili aina ya vyakula unavyokula ili uweze kupona milele na milele. Na hii si tu katika nguvu za kiume. Magonjwa mengi sana ya binadamu yanaweza kutibika kwa kutumia vyakula. Ni sisi tu binadamu kutokujua, lakini kuna nguvu kubwa sana katika vyakula ambayo ukiifahamu itakuletea faida kubwa sana katika maisha yako. Sasa leo nimekuandalia orodha ya vyakula ambavyo vikitumika vina uwezo wa kutibu tatizo la nguvu za kiume kwa 100%. Cha msingi unatakiwa unisikilize kwa makini sana na maelekezo ninayotoa ili uweze kuvitumia vyakula hivyo kwa usahihi. Hakikisha una like video hii na kusubscribe channel hii kama bado ulikuwa hujasubscribe. Karibuni sana. Aina ya kwanza ya chakula ni ndizi mbivu. Ndizi mbivu zinasaidia kujenga misuli mwilini na kumfanya mtu aweze kuwa hodari katika tendo la ndoa. Ndizi ni chanzo kikubwa cha vitamin B ambayo husaidia sana katika kuongeza stamina na nguvu mwilini hasa wakati wa kufanya kazi nzito. Na pia ndizi ina kimeng'enyo cha bromelain ambacho huongeza nguvu za kiume na ashiki ya mapenzi, yaani libido. Kwa hiyo kwa ujumla ndizi huongeza nguvu ya mwili ikiwemo nguvu za kushiriki tendo la ndoa kwa wanaume pia hata kwa wanawake. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye una tatizo la nguvu za kiume, hakikisha unakula ndizi mbivu mara kwa mara. Hapa hakuna formula. Unaweza ukala ndizi 2, 3 au siku ukijisikia ndizi 1. Hakuna formula ya kusema ule lazima ule ndizi 5 au 10. Ni jinsi tu vile wewe utakavyokuwa unajisikia. Jambo la msingi hapa ni kuhakikisha unakula mara kwa mara. Kitu kingine ni tikiti maji. Tikiti maji ni tunda ambalo lina faida nyingi sana. Vinilishe ambavyo vinapatikana katika tikiti maji ni pamoja na potassium, magnesium, carotene na virutubisho vingine vingi sana. Tunda hili linasaidia kuwa na uwezo mkubwa wa kuimarisha misuli na mfumo wa fahamu kufanya kazi zake vizuri na kukuondoa katika hatari ya kupata upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo basi, tikiti maji ni tunda muhimu sana katika kulinda ndoa na inatakiwa angalau kwa siku upate vipande 2 au 3. Na kwa sasa hivi hapa Tanzania yapo kwa wingi sana. Ni wewe tu ushindwe mwenyewe.
Na ni muhimu ukala na mbegu zake, kwa sababu hizo ndizo ambazo huwa na nguvu za kiume, kwa sababu zina virutubisho vingi sana ambavyo vinachochea nguvu za kiume. Kwa hiyo kula tikiti maji kila siku huku ukitafuna na zile mbegu zake. Fanya hivi mara kwa mara. Pia kitunguu saumu kina msaada mkubwa sana katika kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kitunguu saumu kina allicin. Hiki ni kiambato ambacho kinasaidia mzunguko mzuri wa damu kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na mzunguko mzuri wa damu kwenye uume ni sababu kubwa ya kuongeza stamina ya kufanya tendo la ndoa. Sasa kitunguu saumu hiki kinatumika kama ifuatavyo. Nisikilize kwa makini sana. Unatakiwa uchukue punje tatu za kitunguu saumu, unaziminya vizuri, kisha unazikata katika vipande vidogo vidogo kwa kutumia kisu chako. Baada ya hapo unameza kama dawa, usitafune. Unameza tu na maji kama unavyomeza dawa. Fanya hivyo kila siku mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Fanya zoezi hili kwa muda wa wiki 3 mpaka wiki 4. Na hata pale utakapoona tatizo lako limeisha, unaweza ukaendelea kumeza vitunguu saumu, kwa sababu vitunguu saumu pia huwa vina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kumeza ili viendelee kukupa faida katika mwili wako. Kitu kingine ambacho kinaweza kurejesha nguvu za kiume ni tangawizi. Tangawizi unaweza kuichemsha na ukaitumia kwa kuinywa kama chai asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia tangawizi unaweza kuitumia katika mchanganyiko mbalimbali wa vyakula, hususani katika mboga. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyoamua na ubunifu wako wa mapishi. Faida kuu ya tangawizi ni kusisimua mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Kwa hiyo utakapotumia tangawizi, uume wako utakuwa na damu ya kutosha na pia utaweza kusimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakikisha unatumia tangawizi mara kwa mara na tatizo lako la nguvu za kiume litakwisha kabisa. Chakula kingine kinachotibu upungufu wa nguvu za kiume ni asali. Asali ni tiba karibu kwa kila ugonjwa. Matumizi ya asali kama tiba kwa magonjwa mbalimbali ni kitu ambacho kinafahamika kwa karne nyingi zilizopita duniani kote. Kwa hiyo, kwa wewe mwanaume ambaye umekuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, pendelea sana kutumia asali badala ya sukari. Sukari sio nzuri kiafya. Kwa hiyo katika chai yako hakikisha unaweka asali badala ya sukari. Inasaidia sana katika kuongeza nguvu za kiume, lakini pia inatibu mambo mengi sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuanzia sasa hakikisha unatumia asali badala ya sukari katika vinywaji vyako. Chakula kingine ambacho ni hodari sana katika kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni unga wa mbegu za maboga. Mbegu za maboga zina faida nyingi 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 sana katika mwili wa binadamu. Mbegu za maboga zinashusha lehemu, yani cholesterol, zinatibu sukari, zinatibu tezi dume, zina protini nyingi ya kutosha na yenye ubora. Na kikubwa zaidi zina madini ya zinki ambayo ni madini muhimu kuliko kitu kingine chochote kwenye upande wa nguvu za kiume na kinga ya mwili. Kwa hiyo hakikisha unatumia mbegu za maboga mara kwa mara. Mbegu za maboga ni moja kati ya chakula ambacho kikitumika kama kiungo hasa katika mboga kinaongeza ladha na kinafanya mboga inakuwa tamu sana. Unaweza ukaongeza kwenye mboga za majani, unaweza ukaongeza kwenye vinywaji kama uji na ukapata ladha nzuri kabisa na bado ukaendelea kupata faida nyingi sana kiafya. Kwa hiyo hakikisha unatumia mbegu za maboga mara kwa mara na tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume litakwisha mara moja. Na pia katika vyakula ambavyo tayari nimekwisha kuvitaja hapo nyuma, unaweza pia ukafanya ubunifu we mwenyewe katika mapishi yako. Kwa mfano vitunguu swaumu na tangawizi, unaweza ukafanya ubunifu katika mapishi yako mbalimbali ukaongezea kitunguu saumu au tangawizi. Unakuwa unaongezea ladha ya chakula, lakini pia hapo hapo unakuwa unapata faida ya vitu hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu ubunifu wako na mapendezi yako.
Cha msingi, zingatia sana kula vyakula hivyo mara kwa mara ili uweze kutatua tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume. Watu wengi sana waliotumia vyakula hivi inavyotakiwa wametoa shuhuda zao kwamba tatizo lao liliweza kuisha na wakarejea katika hali ya kawaida. Achana na kutumia madawa. Hayo madawa ni ya muda mfupi tu. Baada ya hapo tatizo linarudi pale pale. Kwa hiyo tumia vyakula ili uweze kuondoa tatizo moja kwa moja. Asanteni sana. Hakikisha una like video hii na kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uwe unaendelea kupata masomo yetu kila siku.